Nikitazama hii shule ina wanafunzi 1003. Sawa? 1000 hapa wazazi hatujafika hata 300. Tunaelewana? Hata 300 hatujafika hapa. Halafu sisi tukidai tuchangie 5,000 tutakuja tuchange wazazi 50 tu. Wengine mtakula mitini. Sawa? Jamani, swala la uji Mheshimiwa diwani amelimaliza. Kwa hiyo ni wewe sasa mzazi ni kuamua uende na diwani au unamkataa. Sawa? Ni wewe sasa. Hilo ni la kwako, sio la kwetu. Tumeelewa? Mimi mada ya chakula tumemaliza. Mwalimu huyu hapa, kama una 5,000 yako, tukimaliza kikao utaleta 5,000. Kama hutaki utabaki na hela yako na mwanao atajua atakula wapi. Tumemaliza hilo jamani.
Kula. Lakini swala la chakula shuleni ni agizo la serikali na ni lazima watoto wale shuleni.
Pointi yangu mimi napoenda, mheshimiwa diwani hapa alikuwa anatukomandi kabisa kwamba ni lazima. Sasa kazi na utu tuliokuwa tunaitumia 2025. Mheshimiwa diwani, utu wako kwa wananchi wako hawa ni upi? Tuambie kwamba mchango wako katika shule hii kwa ajili ya watoto wako ambao walikuchagua na kukaa meza hiyo, unawachangia nini katika shule hii?
Kuna swala la wanafunzi kuvolunteer, walimu wanao volunteer kufundisha hapa, sawa? Walimu wanao volunteer wako hapa, sawa? Mimi sawa, kila mwezi nitachangia 200,000 kwa walimu wanaojitolea. Kwa maana hiyo hivyo basi, ninaomba sana wazazi, chonde chonde, tushirikiane kuchangia chakula cha watoto wetu ili wapate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Sawa wazazi? Nataka nikwambieni, watakuja wanasiasa, watakuja watu wengine tofauti, watawaambia msichangie, lakini watoto wao wanasoma shule za kwema, wanasoma shule za kulipia, wanakula asubuhi, mchana na jioni.